Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nami nianze kwa kumshukuru Mungu kwa uhai na kutuwezesha kutekeleza majukumu yetu na kuwepo hapa leo. Pili, mkutano huu unafanyika karibu mwaka baada ya gavana mstaafu Profesa Benno Ndulu kufariki, aliyetangulia mbele ya haki mwanzoni mwa mwaka huu. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Rais, naomba tusimame kwa dakika moja kumkumbuka Profesa Benno Ndulu. Mwenyezi Mungu aendelee kuiweka roho yake mahali pema peponi. Amina. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninayo furaha na heshima kubwa kukukaribisha katika mkutano huu wa 20 wa taasisi za fedha nchini. Aidha, napenda kutoa shukrani zangu za kipekee kwako kwa kukubali kufungua mkutano huu licha ya ratiba yako yenye shughuli nyingi. Vilevile napenda kuwashukuru waheshimiwa mawaziri wa fedha na mipango kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kujumuika nasi katika mkutano huu. Shukrani za dhati pia ziende kwa uongozi wa jiji letu la makao makuu Dodoma kwa kutukaribisha, kutuhakikishia usalama wetu na kutenga muda kushiriki nasi katika tukio hili. Aidha, tunawashukuru watoa mada na wageni waalikwa kwa kukubali mwaliko wetu. Mheshimiwa Rais, mkutano wa mwaka huu unafanyika wakati nchi yetu inatarajia kuadhimisha miaka 60 tangu tupate uhuru tarehe 9 Disemba mwaka 1961. Hakika nchi yetu imepata mafanikio makubwa katika nyanja mbalimbali. Kwa upande wa uchumi, nchi yetu imeweza kufikia kuwa nchi ya kipato cha kati mwezi Julai mwaka 2020 ikiwa na kipato cha wastani wa dola za Marekani 1080. Mafanikio haya yamewezeshwa pamoja na mambo mengine na ukuaji endelevu wa uchumi, utulivu wa bei za bidhaa na huduma na utulivu katika mwenendo wa thamani ya shilingi dhidi ya fedha za kigeni kutokana na mipango madhubuti ya kiuchumi kama ilivyoainishwa katika mpango wa maendeleo wa miaka 5 awamu ya 3. Ni matarajio yetu kuwa Tanzania itaendelea kupiga hatua kubwa za maendeleo ya kiuchumi baada ya janga la Uviko 19. Aidha, mkutano huu unafanyika katika mazingira ambayo dunia bado inakabiliwa na janga la Uviko 19. Hivyo tumejipanga kufanya mkutano wetu kwa njia ya aina ya ana kwa ana kama tulivyo hapa ukumbini na kwa njia ya mtandao. Hivyo basi, baadhi ya watoa mada na washiriki wengine watahudhuria mkutano huu kwa njia zote mbili. Niwahakikishie wote kuwa tumefanya kila jitihada kuhakikisha mkutano huu unafanikiwa. Vile vile, mkutano wa mwaka huu ni muhimu kwa sababu wadau wa sekta ya fedha wanaadhimisha miongo minne ya mkutano wa taasisi za fedha tangu kuanzishwa kwake mwezi Mei mwaka 1980. Mkutano wa taasisi za fedha umekuwa jukwaa la wakuu wa taasisi za fedha, wasomi na watendaji kukutana na kujadili masuala yanayohusu maendeleo ya sekta ya benki Sekta ya fedha na uchumi kwa ujumla katika kipindi cha miongo minne iliyopita. Tumeweza kufanya mikutano 19 kujadili masuala mbalimbali ambayo kwa kiasi kikubwa yaliakisi mahitaji ya wakati huo. Mheshimiwa Rais, kama nilivyoeleza hapa awali, mkutano wa mwaka huu unafanyika katika mazingira ambayo nchi yetu imepata changamoto ya janga la Uviko 19 ambalo limesababisha athari kubwa za kiuchumi na kijamii. Tunafurahi kuona kuwa athari za janga hili zinapungua na hivyo kutoa mwanga wa matumaini wa kuimarika kwa uchumi. Hali hii inachagizwa na ongezeko la utoaji wa chanjo za Uviko 19 na jitihada nyingine za kuimarisha uchumi zinazochukuliwa na serikali, sekta binafsi na wadau wa maendeleo kwa kuzingatia umuhimu wa kukuza uchumi na maendeleo ya teknolojia. Tunaona ni vema kuwa na mjadala wa kina kuhusu hatua zinazofaa kuimarisha uchumi na namna ambavyo nchi yetu inaweza kunufaika na maendeleo ya teknolojia. Kwa mantiki hii, tumeandaa mkutano huu wenye dhima kuimarika kwa uchumi wa Tanzania kutoka katika janga la Uviko 19 na hali ya baadaye. Katika dhima hii, washiriki watajadili masuala mbalimbali yanayogusa maeneo makuu manne ambayo ni: kwanza, ukuaji wa uchumi endelevu wakati na baada ya janga la Uviko 19, vipaumbele na sera mbadala. Pili, kuchochea kasi ya maendeleo ya kidijitali katika kuimarisha ukuaji endelevu wa uchumi. Tatu, sarafu za kidijitali, uzoefu, vihatarishi na usimamizi. Na nne, kuongeza mikopo kwa sekta binafsi baada ya janga la Uviko 19, wajibu wa serikali, taasisi za fedha na sekta binafsi. Mada hizi nne zinahusu hitaji la kufikiria upya jinsi ya kuwezesha uimarishaji wa haraka wa uchumi na kuhakikisha ukuaji endelevu wakati na baada ya Uviko 19. Katika muktadha huo, mkutano huu umejumuisha washiriki kutoka ndani na nje ya nchi wenye ujuzi na uzoefu wa hali ya juu katika ajenda ya maendeleo, na tunaamini kuwa mchanganyiko huu wa uwakilishi utatoa ushauri sahihi wa kisera ambao utachangia kuisukuma sekta yetu ya fedha na uchumi kwa ujumla katika njia zilizoendelevu. Mheshimiwa Rais, kama tunavyofahamu sote, Tanzania haikuepuka athari za kiuchumi zilizosababishwa na janga hili la Uviko 19 licha ya kuchukua uamuzi wa kutokuzuia au kufunga shughuli za uchumi, lockdown. Kasi ya ukuaji wa uchumi ilipungua hadi kufikia asilimia 4.8 mwaka 2020 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 6.8 miaka mitano iliyopita. Sekta ya utalii ambayo imekuwa moja ya vyanzo vikubwa vya mapato ya fedha za kigeni iliathiriwa zaidi na janga hili, kwani mapato yake yalipungua kwa zaidi ya nusu na kufikia dola za Marekani milioni 714.5 mwaka 2020. Hali hii ilitokana na kupungua kwa idadi ya watalii kwa asilimia 60 na kufikia watalii 620,867. Aidha, ukuaji wa mikopo kwa sekta binafsi ulipungua hadi asilimia 4.3 mwaka 2020-21 ikilinganishwa na asilimia 8.1 mwaka 2019-20 kutokana na kushuka kwa mahitaji ya mikopo na kuongezeka kwa vihatarishi vya mikopo kwa kwa wakopaji, credit risk. Mheshimiwa Rais, nina furaha kutoa taarifa kwamba nchi yetu ilikuwa miongoni mwa nchi chache zilizoepuka mdororo wa uchumi mwaka 2020 na uchumi wetu unatarajiwa kukua kwa 5% mwaka huu wa 2021. Mfumuko wa bei umebakia kuwa ndani ya lengo la 3% mpaka 5% na kuendana na lengo la Jumuiya ya Afrika Mashariki lisilozidi 8% na 3% mpaka 7% kwa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Mfumuko wa bei unatarajiwa kuwa ndani ya lengo la 3% mpaka 5% kwa mwaka 2021 22 licha ya ongezeko la bei ya mafuta katika soko la dunia. Thamani ya shilingi dhidi ya dola ya Marekani inaendelea kuwa thabiti wakati wote wa janga hili, ikipungua thamani kwa kasi ndogo ya chini ya 1% kwa mwaka. Akiba ya fedha za kigeni imeendelea kuwa ya kutosha na hivyo kuifanya nchi iwe na uwezo wa kuagiza bidhaa kutoka nje kwa zaidi ya miezi 5 ikilinganishwa na lengo la miezi 4. Hivi sasa akiba ya fedha ya kigeni inaweza kutosheleza uagizaji wa bidhaa kutoka nje kwa zaidi ya miezi 6. Sekta ya benki inaendelea kuwa thabiti, yenye faida na yenye mtaji wa kutosha. Kutokana na muda, napenda kutaja viashiria vichache. Moja, mabenki yalikuwa na mtaji wa kutosha ambapo mtaji mkuu core capital na mtaji wa jumla total capital ulikuwa wastani wa 17.1% na 17.9% mwezi Juni mwaka 2021 ikilinganishwa na lengo la 10% na 12% mtawalia. Mbili, uwiano wa ukwasi liquid assets na amana za muda mfupi demand liabilities ulikuwa 33.3% kwa mwaka 2020-21 ukilinganisha na kiwango kinachohitajika cha 20%. Hivyo mabenki yalikuwa na ukwasi wa kutosha wa kutoa mikopo kwa sekta binafsi.